Kizazi cha smartphone, mganga anatumia smartphone. Naitwa Didas wa Miujiza, mfalme wa makabila, mshamba mmoja kutoka Nzengoni. Majina yote nimepewa nawe shabiki ambaye unatizama Tanzania Asili Music kwa sasa. Nipo kwenye ngoma ya Nana Malando, msanii ambaye anafanya vizuri kabisa. Kwa wasanii ambao ukiniambia nitaje watatu, usipomtaja Nana Malando basi mimi nitakuwa nimekosea. Waweza kuwa nikawa Muhimbili labda na ugonjwa wa akili, kwa sababu kitu kinachofanyika kinaonekana, nawe unakitizama, nawe pia unakicheza kwenye madisco huko, lakini hata ukiwa na familia yako unatizama kwa sababu ni nyimbo safi. Simpambii sana kama bibi harusi anapambwa kwenye saruni. Hapana, nazungumza ukweli. Karibu sana nyumbani kwetu, utafahamu mambo mengi ambayo yanamhusu Nana Malando.
Hii ni sauti ya Nana Furu Melody Classic Mwizo Malando nolwitekelia hase nalilongalongela miho yangu Amina begeleka kisana abanika balesoma shule ichonga kisana shokaga kukaya Amina babyaji bako baleko chola Amina shokaga kukaya shokaga kukaya Amina babyaji bako baleko chola Amina shokaga kukaya shikolo shinge bakonije kokusomisha babyaji bakolelaga Amina shokaga kukaya shikolo shinge bakonije kokusamisha babyaji bakolelaga Amina shokaga kukaya wabi wa machalo mama ukichangatanga eantondo tedebile kola luhano wabi wa machalo mama ukichangatanga eantondo tedebile kola luhano. Nalimlomela abanike ba shule mlilembele kushikola shito shito mwaleka masomo mwaleka nzera chingwe cha habotongi mwayakalala mmapanda yekabisha kisana aga Stalehe utazikuta hapo baadaye, shokaga tamko kaya kwa wabyaji bako. Stalehe utazikuta hapo baadaye, shokaga tamko kaya kwa wabyaji bako. Babyaji bale kochola ole hale Amina kigwaga ya babyaji abako byala babyaji bale kochola ole hale Amina kigwaga ya babyaji abako byala babyaji bale kochola ole hale Amina.
Nimekwambia niko na Nana Malando na leo niko naye bana. Kidogo najua mtu mwenye mwili mkubwa kidogo na pesa inaruhusu, maisha yanaruhusu. Nipo nyumbani kwake kabisa, ngome safi, nyumba safi, ana madansa wa kutosha, lakini ana wasanii, ana mziki mkubwa, kwa hiyo maisha yanaruhusu. Kwanza hongera sana kwa kumiliki vitu kama hivi, kwa sababu umepambana sana. Na sasa mama anasema wanawake kwanza. Mkiwa wanawake kwanza mnakuwa na viburi. Yangu echene. Mnakuwa na viburi kweli?
Sio kweli.
Sio kweli, ila ni watu wanazusha. Kwa mtu ambaye amfahamu anasikia tu Nana Malando, lakini amfahamu kiundani zaidi. Nana Malando ni mtu wa aina gani?
Nana Malando. Nana Malando ni mtu mwimbaji wa nyimbo za asili.
Ni mwimbaji wa nyimbo za asili kwa mtu ambaye hamfahamu ila anasikiaga jina tu. Hongera sana kwa sababu unafanya vitu vizuri.
Asante.
Kwa wasanii wa kike wa asili si wengi sana wanaofahamika, ila ni wachache sana wanaofahamika.
Sawa.
Nikitaja watano, nitataja Nana Malando, nitataja Mama Ushauri na nitataja Mama Kusababisha. Kwa nini hao wengine walioko chini wanakuwa hawafahamiki? Shida ni nini?
Sijajua shida ni nini.
Haujajua kwa nini hawafahamiki? Yaweza kuwa ni changamoto za hapa na pale.
Labda ni changamoto za uimbaji au sijafahamu.
Ni mambo gani ambayo yanatokea mpaka anampa ugumu msanii wa kike kufahamika au kutoka kwenye mziki ambao anaofanya?
Unakuwa labda ni changamoto ya nyimbo au ufadhili, unakuwa huna mtu wa kufadhili.
Kwa hiyo tunaamini kwenye ufadhili ndio tunaweza tukafanya mziki mzuri na kufahamika zaidi. Isipokuwa ufadhili hatuwezi kufanya mziki mzuri.
Kuna mwingine hana mfadhili lakini anafanya vizuri.
Mbona unajisimamia bila mfadhili ila unafadhili wengine?
Najisimamia tu naweza.
Na uliwezaje sasa kutoka kule chini mpaka hapa ulipo ambapo unafahamika, unajulikana na umeweza kushika vijana wengi na kuwapa ajira?
Kwa sababu na kazi nyingine inayoniletea hela, inayonipa hela, afu ndo nafanya muziki wa asili.
Sawa, una kazi nyingine ambayo inakuletea hela, lakini kwenye hiyo kazi nyingine haiwahusu vijana. Hiyo ni ya kuhusu wewe.
Haiwahusu.
Sasa tunakuja kwenye hii kazi ambayo ya mziki, na umeweza, huu mziki ndio unalipa vijana. Tuliwezaje? Mimi nataka nijue kwamba tuliwezaje ili sasa msichana ambaye msanii wa kike ambaye anafanya mziki wa asili anatutizama aweze kupita njia ambazo ulizopita. Inaweza kuwa ni njia ngumu, yes, iweze kuzipita, lakini akawa amepata mwanga kupita.
Pale kila mtu ana njia yake. Siwezi kusema kwamba njia fulani, njia fulani, lakini pale kila mtu ana njia yake. Mwingine anafanya biashara, mwingine anasuka, mwingine anafanya nini, ndo anaweza muziki.
Sengi Milembe ni msanii wa mziki wa asili, tunaweza kufanya naye kazi
Sengi Milembe kwa kuimba au kwa show?
kwa show na kuimba.
Naweza nikafanya naye.
Kwa nini umesita kujibu?
Naweza nikafanya naye tu.
Unaweza, lakini huna uhakika kama unaweza kufanya naye.
Sina uhakika kwa sababu sina mazoea naye.
Kwa hiyo hamwasili. Sawa, hauna mazoea naye. Ni kwa nini wasanii wa mziki wa asili mnakuwa hamna ukaribu ule?
Hapo sijajua.
Kwa nini haujajua wakati umesema hauna mazoea na msanii mwenzako anayefanya mziki wa kwako?
Sijawahi kumuona, hajawahi kuniona.
Je, kuna maana mziki wa asili umekuwa mkubwa na mpaka inasababisha kwamba wasanii kunakuwa kuna ugumu wa kuonana?
Labda kutofuatiliana.
Na kwa nini hatutofautiana? Hatukubaliani?
Sijui sasa.
Hatukubaliani.
Hatufuatiliani.
Kama mfuatiliana mkubaliani.
Sio kwamba hatukubaliani. Sawa.
Wewe Sengi Milembe unamkubali umkubali?
Mimi namkubali.
Unamkubali. Kwa nini umfuatilie?
Tamfuatiliaje sasa?
Sawa.
Tamwanzaje?
Unamwanzaje? Kwani wengine wako unawaanzaje? Haya, wewe
Pale ni kulingana na mazoea ya mtu, una mazoea naye.
haya, niambie msanii wa kike ambaye wewe unapiga naye story, unabadilishana mawazo kuhusiana na muziki.
Sina.
Hauna. Unasema wewe kama wewe. Ni kwa nini?
Sijajua.
Sababu gani inafanya mpaka usiwe na mazoea na wasanii wa kike wengine?
Sijajua kwa kweli hapo.
Mama Ushauri, Saida Karoli.
Hapana.
Nataka nijue sasa ni kwa nini, sababu ipi ambayo inasababisha?
Yaani hapo hilo swali ni gumu. Siwezi kulijibu kwa sababu kila mtu ana mawazo yake. Yeye ana mawazo yake, mimi na mawazo yangu.
Kwani yaani kitu ambacho kinashangaza kwamba wasanii wote wewe wa kike huna mazoea nao. Hata namba zao huna.
Sina kabisa.
Shida, kuna shida.
Shida gani?
Kwa sababu hauna mazoea nao.
Si hatujuani, namba nitatoa wapi?
Kwa nini wamjuani?
Hapo ni changamoto kwa kweli.
Haya, wewe ni msanii gani? Haya, wewe ni msanii gani ambaye ushawahi yaani unatamani kufanya naye kazi kwa wasanii wa kike?
Wote tu natamani nifanye nao kazi.
Sasa kama watu wanafanya nao kazi, mbona hauna mazoea nao?
Ipo siku labda nitakuwa na mazoea nao.
Tuhamie kwa wasanii wa kiume. Msanii gani ambaye uko karibu naye sana wa kiume?
Wa kiume? Hapana.
Hapana. Kwa hiyo ni jeshi la mtu mmoja. Kwa hiyo unahisi ukishare nao idea, ukashare nao vitu vingi, kuzungumza, kubadilishana mawazo, mtaibiana baadhi ya vitu.
Pale sijajua kwa kweli.
Au hata kuchota mchanga.
Mchanga gani?
Si mchanga?
Wewe hamna cha mchanga.
Hauna cha mchanga.
Ni mazoea tu labda.
Sawa, usishangae sana Bongo Flava labda kwa na utofauti. Wao kuwa na mazoea na msanii na msanii na msanii ni kawaida. Ila nyumbani kwetu kwenye mziki wa asili hapana, sisi hatuna mazoea kabisa na msanii mwenzetu wa mziki wa asili. Ikitokea msiba umetokea labda kwa msanii wa mziki wa asili, unaweza ukaenda uende.
Naenda.
Mfano Magodi Zedoni kapata msiba nyumbani kwake, unaenda uende.
Naenda.
Sasa kwa nini uende wakati hauna mazoea?
Si msanii mwenzangu, na hapo hapo ndo atanijua kwamba mimi ni Nana.
Kwa tena kujitambulisha. Sawa, safari yako ya mziki tulianzia wapi? Tunaona wasanii wengi walianzia kwenye Bongo Flava, wengine walianzia kwenye zile Bugika na Bugalo, wakaamua kuja kwenye huu mziki. Sisi tu, wewe ulianzia wapi?
Mimi nimeanzia kwenye muziki tu moja kwa moja.
Moja kwa moja. Kwa hiyo umefumukia tu, umevamia gap. Ulikuwa na kazi zako, kazi zako zikakushinda ukaamua uvamie gap.
Sio hivyo. Sio kushinda, zote ni vipaji.
Aliyekushawishi kuingia huko ni nani?
Nilikuwa napenda kuimba tangia zamani.
Lakini kuna watu ambao unawasikiliza wakati hujaanza.
Si nyimbo nyingi tu nilikuwa nazisikia.
Mfano kama nani?
Wengi.
Wakina nani?
Ish. Sasa ni mbalimbali ya wawili wakina nisema akina nani sasa?
Wakina nani? Nitajie wawili. Kwa hiyo wafahamu hata majina yao.
Wakati wengi nilikuwa nawasikia
Si ndio? Wataje hata wawili.
wakina Bahati Bugarama, wakina Saida,
Ah, unawakubali.
si ndio nilikuwa nasikiliza nyimbo zao?
Kasema hana mazoea na wasanii wa muziki wa asili, lakini anasema alikuwa anasikiliza nyimbo zao kina Bahati.
Eh,
Sawa. Sawa. Baada ya kuwa unasikiliza ikakuvutia zaidi kwenye kuja kwenye huu muziki.
hapana, yaani nilikuwa na wazo la kuimba tu, lakini nilikuwa sijafikia malengo yangu
Aliyekushika mkono sasa paka ukaanza kuimba.
mimi mwenyewe.
Kwa hiyo ulishika mkono wewe mwenyewe ukaingia studio ukaanza kuimba.
Eh, wimbo wangu banu ilakawa vyachi.
Wimbo wako wa kwanza ulikuwa unaitwaje? Bani welaga ababyaji.
Eh, walikuwa wananiambia wazazi.
Maana yake ili walikuwa wanakuambia kitu gani?
Sasa nitaongeaje wakati ni mwimbo Kisukuma
Azungumza na Kisukuma, sisi tunatafasiri tu.
kwamba banu ilakawa vyaji? Labda niimbe ndo nitaweza kuongea, siwezi.
Sawa bana, anasema kuongea hawezi, kwa hiyo inabidi tu aimbe vile wazazi walikuwa wanamwambia. Mimi sifahamu kilichomo ndani ya wimbo unaitwa Bani Weraga Ababyaji. Sasa anaenda kutuambia kilichomo ndani yake.
Baniwelaga babyaji nana mwana wise ololakolage mayo mihayo nyingi ulayibona edunia ya wizano bano bamo batewiza degerekaga mwanise okononga ulabona.
Bana, umesikia alichokizungumza Nana Malando. Amezungumzia wimbo wake wa kwanza ambao ulimfanya aweze kuwa Nana Malando na kumfahamu wewe ambaye shabiki yake unamfuatilia sana kila anapotoa wimbo wake au nyimbo zake. Leo niko naye nyumbani kwake na tunazungumza mengi ambayo yanahusu muziki wake. Ndicho ambacho Mungu amemjalia kuwa msanii nami kanijalia ili niweze kuzungumza naye, nikusogezee taarifa zake ambazo namuhusu Nana Malando ambaye wewe unamfuatilia sana, nami unanifuatilia pia, nami nakupenda na kufuatilia wewe ambaye unatufuatilia kwenye Tanzania Asili Music. Baada ya hapo, wimbo gani ambao tena uliweza kuachia?
Baada ya hapo wakulima na wafugaji.
Wakulima na Wafugaji. Ni kwa nini wasanii wengi sana wa asili wanapenda kuimba nyimbo wakulima na wafugaji? Mwana Malonde, wakulima na wafugaji. Bahati wengi. Hivi ndio huwa kianzio au ndio huo ndio ufunguo wa kuingia kwenye mziki wa asili?
Eh, hapana, unajikuta leo umepata tu idea ya hivi.
Kwa ukishapata hivyo unaingia studio unafanya. Tunaamini sana mziki wa asili hatuwezi kupiga show bila kupita upande wa pili.
Eh, hiyo ni kweli.
Kwa nini?
Huwa sijui ni kwa nini, ila najua hivyo.
Mziki wa asili hatumwamini Mungu.
Tutamwamini.
Kwa nini tupite upande wa pili?
Mi naamini hivyo, najua hivyo.
Na wewe unapita upande wa pili.
Eh,
Na wewe ndio mtaalamu.
mi ndo mtaalamu.
Wanasema mganga ajigangi. Kwa nini wewe unajiganga?
Mimi siamini kama ajigangi.
Wahenga wanasema. Na kweli huwezi ukamkuta mganga yuko anaumwa hajiwezi afu akajitibu mwenyewe.
Sijui sasa.
Lazima atakuja mganga mwenzake.
Kuna mambo mengine ambayo utasaidiwa na wenzako.
Unamaanisha kwamba na wewe kwenye mziki wako kuna mtu anakusaidia tofauti na wewe kujisaidia.
Sina
Hauna, lakini wewe unajisaidia mwenyewe.
mwenyewe.
Sema mizimu yako ni mikali. Aliyekuachia nani?
Aliniachia nani?
Kwa sababu haiwezekani ujitumbue mwenyewe tu.
Ndiye aliniachia nani?
Aliyekuachia nani? Babu, bibi.
Bibi.
Bibi ndio alikuachia. Sema bibi naye aliyemwachia alikuwa ni mtata.
Kwa nini?
Kwa sababu haiwezekani wewe unaimba alafu wewe mwenyewe ndio mtaalamu. Sema unawachungulia wenzako. Kwa hiyo unaweza kuwachungulia kwamba huyu anatoa nyimbo nzuri sasa hivi mimi nisiachie. Nimwache aende afu mimi nilipue. Tunawaangaliaga kwenye kioo. Tunawaangalia.
Mi sijui sasa kama wewe
Sasa unajuaje kama mwenzangu ameachia ngoma hii nikiachia mimi haiendi, inabidi usubirie?
si unasikiliza jamani nyimbo zake.
Asante, umenikumbusha. Hivi ukiachia nyimbo yako, hatua ya kwanza ukitoa studio unaifanyaje?
Hatua ya kwanza
Ukishaitoa studio.
ukishaitoa unaweza ukaishuti ndo ukaiachia, au unaweza ukaiachia tu.
Ukiishuti kuna sehemu tunaiweka kwanza. Tunaiombea.
Unaiombea tena? Hivyo hivyo tunaiachia.
Siri watu waikubali.
Hapana.
Wanasema msema ukweli mpenzi wa Mungu.
Ukitoa tu unaiachia.
Jibu kwanza. Wanasema msema ukweli mpenzi wa Mungu. Unaamini hivyo?
Kwamba
Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Unaamini hivyo? Niambie ukweli. Ukitoa nyimbo studio unaipeleka wapi?
Si unaiachia?
Wapi?
Unaweka YouTube.
Sio kwamba unaichungulia kwanza kama inaenda au haiendi.
Kuichunguliaje? Ish. Unaenda kuiimba umeshaichungulia tena unachungulia mara ngapi?
Tunaamini tukienda kurekodi nyimbo tunaenda tuko vizuri. Kwa sababu tunaamini usipoenda vizuri unaweza ukaibiwa huko huko.
Sijajua. Sijajua sasa.
Ulishawahi kwenda studio ukasahau ulichokifuata?
Studio? Hapana.
Hujawahi? Haujawahi kusahau wimbo unaoimba.
Namna.
Wenzako wanasahau. Kwa akiwa amesahau huyo alienda vibaya.
Sijajua sasa. Baki sijawahi kumuona aliyesahau.
Wanasahau kabisa, mimi wapo wanasahau.
Kumbe.
Niliambiwa hivyo.
Mimi ndo nasikia kwako sasa.
Wanasahau. Sawa. Sasa kuna kitu kimoja. Utasema no, yes. Kizungu hicho. Sawa? Tuchague hapana au ndio au no, yes. Wewe unachagua kipi?
Hapana.
Kwa nini?
Sijasomea kizungu.
Sawa. Nana Malando ni mganga lakini anazidi kupasua. Ni kweli uongo?
Sijajua kama napasua.
Kwa nini hujajua? Wakati wewe ndio mganga.
Ish. Si mimi naimba nyimbo.
Sawa. Alishawahi kuja mgonjwa hapa kumwagua. Alafu ni msanii. Ukimchungulia unaona kabisa ana nyota huyu. Ukajaribu kuiba.
Sijawahi.
Lakini wapo wanaoiba nyota.
Sijajua.
Kwa nini hujajua?
Sijui kama wanaiba nyota.
Wewe hujawahi kuibiwa?
Sijawahi.
Haujawahi kukutana kwenye show, umeenda kwenye show labda hata ukatokea na kitu cha ajabu.
Cha ajabu.
Dansa kaumia, muziki umeungua, show imeroga, mvua imenyesha,
Bado. Hapana. Kuroga show huwa zipo tu.
zinaroga. Sawa, kwa roga, show ikiroga unakuwa hujaroga vizuri.
Hapana. Kwenda show sio kwamba unaenda kupata au kukosa. Unaweza kwenda ukapata, yani ni kama utafutaji mwingine.
Sawa, shabiki yako anatamani ufanye show za stage. Ila unatamani kuendelea kufanya show za vumbi. Tunamwambia nini shabiki ambaye yupo mjini anatamani kukuona kwenye stage?
Nategemea mambo mazuri.
Nini maana stage?
Sijui, labda ongea Kiswahili.
Jukwaa.
Aha.
Show za jukwaani. Acha zile za vumbi, za jukwaani.
Sawa.
Tunatamani kufanya na msanii gani wa Bongo Flava?
Kufanya show na msanii wa Bongo Flava.
Kufanya naye kabisa wimbo.
Hapo labda mpaka nikae kabisa nifikirie. Kwa hapa hapa tu siwezi kujibu.
Kwa hiyo unasikiliza muziki ya Bongo Flava?
Huwa nasikiliza.
Wewe unasikiliza. Kwa hiyo utamani kufanya naye na mtu ambaye wewe unasikiliza nyimbo zake.
Nasikiliza lakini huwa sifuatilii sana.
Kitu gani ambacho kipendi kwenye maisha ya muziki wa asili?
Kitu ambacho sikipendi. Hapo kuna mambo mengi.
Kama yapi?
Sikipendi kwa lipi? Kwa madansa au kwa angu mimi au kwa mashabiki?
Vitu unavipenda?
Hapana. Kuna mambo ambayo yanajitokeza ambayo sio mazuri.
Kama yapi?
Hapo umeongelea mambo mengi.
Acha tuelezee machache.
Ungechanganua sasa kitu hiki na hiki.
Wewe ndio changanua machache ambao unawafahamu, ambao yapendi kwenye muziki wa asili. Mimi ya kwanza sipendi kuroga.
Na mimi sipendi kuroga.
Nafanana na mganga eh?
Kikaa hivyo nafanana na mganga.
Kwa hiyo nina uwezo wa kula hela za watu.
Kula bila kuwatibu.
Inawezekana lakini.
Watibu ndo ule.
Inawezekana.
Kula bila kuwatibu.
Nikisagasaga mikaa, nikisagasaga nikimkaa nikawapa.
Watakuua.
Nikamwambia kacha nikaweke nyuma ya goli.
Unawatibu ndo unakula.
Basi sawa. Shabiki yako unamwambia nini? Anayekufuatilia.
Nifuatilie.
Sio kufuatilia kuua. Sababu umeshtuka. Naona yani nyinyi watu mnajishtukia shtukia kwenye.
Namwambia tu afuatilie kazi zangu na ategemee mambo mazuri kutoka kwa Nana.
Una wasanii wangapi kwenye lebo yako? Una wasanii wangapi kwenye lebo yako?
Mmoja.
Nani?
Si Mabawa.
Mabawa. Uwezekano wa kufikia pale ambapo wewe unapataka kashafika. Kwa pesa zishaanza kuingia.
Zishaanza.
Hivyo hatuwezi kufanya mziki bila kuwa na lebo au management ambayo inakuwa inasema inakutambulisha wewe, au kuwa na management inakufanya wewe utambulike zaidi.
Hapana, haiwezi.
Ila uliamua tu kumsaidia kwa moyo wako. Wanasema saidia na wewe usaidiwe. Unaamini atakuja kukusaidia.
Baadaye.
Sawa. Kitu ambacho shabiki anasubiri sasa hivi kwenye YouTube yako, unamwambia nini?
Kwenye YouTube yangu. Namwambia tu akitaka kazi zangu aandike Shikome TV, atazipata kazi za Nana.
Ni kazi gani ambayo sasa hivi inatembea sana?
Ambayo inatembea sana ni ipo Amina.
Amina alifanyeje?
Amina alikataa shule.
Sasa ikataa shule, tunamwacha aenda kulima shambani, kwa mpaka umwambie kwamba Amina arudi shuleni wakati amekataa shule.
Wapi? Si tuko mjini, mashamba hamna.
Sawa. Tuambie vile ambavyo ilikuwa Amina.
Kaga kukaya Amina, mabyaji wako baleko chola Amina, shokaga kukaya wabi wa machalo mayo, ukitanga tanga e antondo tedebile olaluhano.
Sawa bana. Anaambiwa Amina arudi nyumbani, ya kesho haijulikani. Wazazi wake wanamwambia arudi nyumbani. Ila sema Amina, mimi nakupa mambo mawili tu. Ukiona kurudi nyumbani haina ni shida, baki huko uliko. Sisi tunaendelea kuraraa hapa nyumbani kwa sababu Nana Malando amekushauri lakini hautaki kuelewa. Mama amekushauri lakini hautaki kuelewa. Ni sawa. Kitu gani ambacho nikikwambia kitu cha mwisho ina maana utakufa? Si ndio? Kumbe utakufa. Maboganga narekelo ama yo wane, goko wane, baba wane akaniwira usimwague mtu kwa pesa, kwa sababu ukimwagua kwa pesa wewe ni mwizi wa pesa. Waganga wa zamani walikuwa wanaagua bila pesa, akipona unaletewa. Lakini siku hizi mnataka pesa. Shida ni nini?
Shida ni nini?
Kwa sababu mimi nikija uniagua nataka pesa, lakini zamani paka mtu apone.
Ukienda hospitalini unatibiwa bure.
Pesa kwanza.
Sasa
Bana, pesa ilimuua Yesu. Mimi siamini kwenye hicho. Mimi naamini kwenye kuishi vizuri na watu. Bana, kwa leo nimemaliza interview na Nana Malando. Mmoja msanii ambaye amenisumbua sana, anakwepa sana. Sema Simon Danger, na wewe unaungana na Nana Malando kwenye kukimbia interview. Sawa. Mimi naitwa Didas wa Muujiza, mshamba mmoja hivi kutoka Nzengoni, mfalume wa makabila. Mtaani kwako wananiita nani? Utaniambia wanavyoniita. Facebook Didas wa Muujiza, Instagram mshamba mmoja. Unapata stori zote za wasanii wa muziki wa asili, lakini pia na nyimbo mpya ambazo zinatoka. Ukipita huko unazipata. Ukitaka kupata vitu vitamu kama ambavyo kavizungumza Nana Malando, unavipata Tanzania Asili Music. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment. Lakini pia wewe niambie ni kabila gani tunazungumza, kwa sababu mimi ni mfalme wa makabila. Maana yake ni kwamba nina uwezo wa kuzungumza makabila yote ya Tanzania. Usiniamini sana. Mimi nilishaaminiwa na babu yangu. Nilikotoka alinichinjia ng'ombe, nilikunywa diaba la damu za ng'ombe. Amini kile ninachokwambia mimi. Tukutane siku nyingine. Kamwendo, Kinasa, heshima kwenu, mmenifanya nionekane. Tola.
Kalolo, mocha ya Kalolo. Nawaomba wadogo zangu mlio bado mashuleni, nawaomba wadogo zangu mlio bado mashuleni, msidanganyiwe simu, mtimize malengo yenu, msidanganyiwe vitu, mtimize malengo yenu. Nawaomba wadogo zangu mlio bado mashuleni, nawaomba wadogo zangu mlio bado mashuleni. Uluwe munongwa nongwe yonje kuja kusoma, wanje konkongela ala konkongela nango wako agune nkulera nkoyo kusomaka leka kibaba batwamulomba chene okugwisha abanafunzi, okugwisha abana babitingwi alolo akubekejwa chene acha aga nitagangegeke mwana sukuma namgesha kapya abashabiki bane wapi mama mwasiti etegereka gero ngoma yanzu nayo nitagageke mwana wangalo.